Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu maafisa usalama kutokana na ongezeko la visa vya unyanyasaji wa watoto katika jamii. Kundi hilo linasema kuwa zaidi ya visa 200 vya dhuluma dhidi ya watoto vilinakiliwa mwaka wa 2022 katika kaunti ya Kajiado, vikiwemo ukeketaji, ndoa za mapema na ubakaji.
Akizungumza mjini Kajiado wakati wa warsha kuhusu haki za watoto, mwanaharakati huyo alisema wakati umewadia kwa mashirika husika kukabiliana na uovu huo.
Tuendelee kuhamasisha jamii kuzungumzia hili jambo, na hii inawezekana kupitia kwa viongozi wa dini na pia viongozi wa different groups kama vile youth group, women group. I think by doing that tutakuwa tumeokoa jamii.
Vitengo vya usalama na hospitali zimehimizwa kuchukua hatua za haraka kukabiliana na visa hivyo vya dhulma.
Unapata zile data ambazo ziko hospitali na zile ambazo ziko katika police station haziambatani. So inamaanisha kwamba watu wengi wanakimbia hospitali lakini hawaendi kuripoti kwa polisi ili haki itendeke.
Wadau hao pia wamehimiza jamii zinazoishi maeneo kame kukomesha desturi zinazodhuru watoto.
Anadhulumiwa pengine na mjomba wake na ndugu yake na babake. So hayo mambo yanaishia tu hapo hapo nyumbani. Majirani wanajua, lakini kwa sababu mama ama baba hajafanya ile mikakati ya kutaka kwenda kuripoti, unakuta hilo jambo limefanya nini? Limefunikiwa hapo kwa hapo.
As the children becomes aware of the dangers of what they are getting into, they will be able to, in the future, to make the right decisions, and we believe we'll have a very effective and good community.
Mpango wa uhamasisho umesababisha zaidi ya watoto 200 walio na umri kati ya miaka 8 hadi 17 kuelimishwa kuhusu afya.